Kwa hiyo tu wasiangalie kwa Ally Kamwe, Jemedari na Ally Kamwe. Jemedari ana cheo kikubwa kwenye timu yake kuliko Ally Kamwe alivyokuwa na cheo chake. Kwa sababu Ally Kamwe level zake ni kama Masau Bwire kwenye pale JK Tanzania.
Yeah.
Sasa akifanya Jemedari anaonekana mchambuzi, akifanya Ally Kamwe Kwa hiyo hilo swala linaleta double standard kwenye ligi yetu, kunaonyesha kwamba kuna sehemu mtu akifanya kitu fulani kwa cheo chake haruhusiwi kuguswa, alafu kuna sehemu mwingine akifanya anaguswa. Kwa hiyo hizi double standards zinatakiwa ziondolewe. Kama hayo maandiko ya bodi ya ligi kumuita Ally Kamwe, tungeshaanza kuyaona wiki za nyuma kwa Jemedari, kwa sababu Jemedari alikuwa anachimba mbali. Yaani just assume CEO wa JK Tanzania anaichambua mechi ya Simba na Yanga. Yaani Engineer Hersi au yule Henry Mtine akae afu aanze kuichambua mechi nyingine labda ya Ken Gold na Pamba. Huo ndio uenda wazimu ambao ulipaswa mtu apewe request ya kuitwa kwenye hiyo kamati kuanza kuchunguza. Ally Kamwe ameelezea tu marefari ambao kila mtu anaongea, sio tu yeye. Wabunge wa nchi hii wanawalaumu marefari, viongozi wa taifa hili wanawalaumu marefari. Leo hii uje ukae unamuita Ally Kamwe kwa sababu amewalaumu marefari, wakati kuna Jemedari ambaye anasema Yanga wamebebwa, kuna sijui mchambuzi mwingine anasema Yanga wamebebwa. Ni kumuonea, na ili kusimama na hilo kikoba chetu kinachokuja tutamchangia Ally Kamwe kama faini watapewa.
Yaani hata akipewa faini mechi ngapi hatujali.
Sisi hatuna kapu. Kapu lilikuwa kwa wale watu ambao wanajifunga funga. Sisi hatuna kapu.
Sisi hatuna kapu.
Nishakwambia sisi tuna kikoba chetu, na tukiamua hata kwa siku moja wanatoka watu wawili kama tulivyoamua leo, akatoka Dickson Job na mwenzi. Kwa hiyo kama wanadhani faini ndio kigezo cha kuchukua hela kwa Ally Kamwe, tunawasubiri. Tunajua kumfungia ni balaa nyingine. Wasije wakajaribu eti wakakaa wakasema wanamfungia.
Ni ngumu au hawawezi?
Yanga Afrika sisi ndio wenye nchi hii. Wajaribu kufanya hicho kitendo afu hatuwatishi hiyo kamati. Ila tunawaambia wajaribu kufanya afu waone nini. Mmoja tu akipoteza, yani sasa hizi Yanga anaweza kabakia juu kwenye msimamo kama mambo yataenda vibaya kule Ruangwa. Tunajua ni tawi lao kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka kwa wachezaji wao ndani, lakini sisi hatujali kwa sababu bado tujacheza nao, bado hawajacheza na sisi na matawi yetu.
Tawi lao tena.
Tunajua sisi tuna matawi yetu.
Mna matawi yenu.
Nitakwambia siku nyingine. Nitawaambia siku nyingine ya matawi yetu.
Tutajie hata mawili. Au ndio haya nakula sita sita?
Wewe una voice tawi letu ni lipi?
Si ndio tuambie? Mimi sijui.
Matawi yetu mengi yako championship. Yakianza kuja ligi kuu tutakuwa tuna uhakika wa pointi 6 7. Sasa hizi hatuna tawi lolote. GSM ni mdhamini kama wadhamini wengine, na sipendi kumuongelea kwa sababu wakishinda wanamsahau. Tukiendelea kushinda sisi Yanga ndio wanaleta stories za GSM. Kwao wao wana weakness. Mimi nadhani tuendelee kusubiri. Black Stars atakuja hapa, nimeshakwambia. Raha ya tawi lako, watu wakisema ni tawi lako, ulipekenyue nyingi. Sio tawi lako afu utashinda moja moja ya mashaka kama tulioshinda Zanzibar kule. Ili si tawi letu, tuna kazi nalo Jumatatu inshallah.
Pengine Lasiboni kile ambacho alichokuwa analia afisa habari wenu Ali Shabani kama kuhusiana na waamuzi, kwa namna moja au nyingine wameshaanza kujirekebisha au bado?
Hajawahi kulia, alikuwa anaongea, anaelezea vitu vya uhalisia. Hata mara kibao mimi nakuwa naongea. Mechi za Simba sasa hizi marefari wanacheza mechi mbili mtawaliwa, mechi kamishna wa juzi wa Yanga na JKT ni shabiki wa Simba na picha zake zinajulikana. Kwa hiyo hatulii kwa sababu tumeamua tu kutafuta kigezo upande wa kulia. Tunalia kwa sababu tunaona kabisa kuna mazingira ya Simba kutengenezewa. Kwa hiyo usiseme Ally Kamwe amelia. Ally Kamwe amewasilisha na ameongea. Kitu ambacho Jemedari wiki au wiki nne anakifanya. Kwa nini akifanya Ally Kamwe ndio inaonekana ameingilia maamuzi?
Mbona Jemedari Saidi alikuwaga anasema tu, anasema waamuzi.
Mbona Jemedari Saudi sio alikuwa anatusema Jemedari mechi yake imeisha, anaichambua mechi ya Simba kuliko sehemu ya yeye anapofanyia kazi. Kwa hiyo tu wasiangalie kwa Ally Kamwe, Jemedari na Ally Kamwe. Jemedari ana cheo kikubwa kwenye timu yake kuliko Ally Kamwe alivyokuwa na cheo chake. Kwa sababu Ally Kamwe level zake ni kama Masau Bwire kwenye pale JK Tanzania.
Yeah.
Sasa akifanya Jemedari anaonekana mchambuzi, akifanya Ally Kamwe Kwa hiyo hilo swala linaleta double standard kwenye ligi yetu, kunaonyesha kwamba kuna sehemu mtu akifanya kitu fulani kwa cheo chake haruhusiwi kuguswa, alafu kuna sehemu mwingine akifanya anaguswa. Kwa hiyo hizi double standards zinatakiwa ziondolewe. Kama hayo maandiko ya bodi ya ligi kumuita Ally Kamwe, tungeshaanza kuyaona wiki za nyuma kwa Jemedari, kwa sababu Jemedari alikuwa anachimba mbali. Yaani just assume CEO wa JK Tanzania anaichambua mechi ya Simba na Yanga. Yaani Engineer Hersi au yule Henry Mtine akae afu aanze kuichambua mechi nyingine labda ya Ken Gold na Pamba. Huo ndio uenda wazimu ambao ulipaswa mtu apewe request ya kuitwa kwenye hiyo kamati kuanza kuchunguza. Ally Kamwe ameelezea tu marefari ambao kila mtu anaongea, sio tu yeye. Wabunge wa nchi hii wanawalaumu marefari, viongozi wa taifa hili wanawalaumu marefari. Leo hii uje ukae unamuita Ally Kamwe kwa sababu amewalaumu marefari, wakati kuna Jemedari ambaye anasema Yanga wamebebwa, kuna sijui mchambuzi mwingine anasema Yanga wamebebwa. Ni kumuonea, na ili kusimama na hilo kikoba chetu kinachokuja tutamchangia Ally Kamwe kama faini watapewa.
Yaani hata akipewa faini mechi ngapi hatujali.
Sisi hatuna kapu. Kapu lilikuwa kwa wale watu ambao wanajifunga funga. Sisi hatuna kapu.
Sisi hatuna kapu.
Nishakwambia sisi tuna kikoba chetu, na tukiamua hata kwa siku moja wanatoka watu wawili kama tulivyoamua leo, akatoka Dickson Job na mwenzi. Kwa hiyo kama wanadhani faini ndio kigezo cha kuchukua hela kwa Ally Kamwe, tunawasubiri. Tunajua kumfungia ni balaa nyingine. Wasije wakajaribu eti wakakaa wakasema wanamfungia.
Ni ngumu au hawawezi?
Yanga Afrika sisi ndio wenye nchi hii, wajaribu kufanya hicho kitendo afu hatuwatishi hiyo kamati, ila tunawaambia wajaribu kufanya afu waone nini kitatokea.
Okay, shukrani.